Habari hizi zinahusisha, kuna mtu mmoja mwanamke wa eneo la kijiji cha Lida, alikuwa anaitwa Dorcas au Paa. Amina. Na zinamuhusisha mtumishi wa Mungu Petro, lakini tuseme linahusisha wanafunzi wa Yesu. Amina. Na kwa nini tunamsoma leo Dorcas? Tunamsoma Dorcas kwa sababu alikuwa na utumishi wenye matunda, lakini aligusa maisha ya wengine. Somo utumishi wenye matunda. Ningesema kifungu kidogo kugusa maisha ya wengine. Amina. Naomba nisome au mmoja aliyepata asome. Ninapoongea habari hizi ziwe tunazielewa elewa. Neno Bwana linasema, na mwanafunzi mmoja alikuwepo Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamwendea mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hii hadithi au hizi habari zinaanzia kwenye mji wa Lida. Kule kwenye mji wa Lida kulikuwa na wanafunzi wa Yesu. Na miongoni mwa wanafunzi wa Yesu alikuwemo Dorcas na watu wengine na wajane. Kwa nini wengine hawajatajwa? Kwenye huu ujumbe hawana sababu kubwa za kutajwa. Wametajwa kwenye kikundi cha watakatifu, kikundi cha wanafunzi. Si mmeona eh? Petro akaita watakatifu, wale wanafunzi. Amina. Lakini Dorcas anatajwa. Huyu Dorcas alikuwa ni mwanamke mtumishi. Biblia haijasema kama alikuwa tajiri. Haijaelezea familia yake alikuwa anafananaje. Lakini imeelezea sifa kuu za Dorcas kwamba alikuwa anawashonea makanzu wajane. Haijasema alikuwa anafanya kazi gani, lakini alikuwa na moyo wa huruma. Mnaweza mkawa mko 10 kanisani, wakasema Wakristo wa Ilomba wako vizuri. Lakini kuna mtu aliyemwona huyu mmoja yuko vizuri. Kwenye nyimbo za watu wengine unakuta albamu ina nyimbo 8. Lakini albamu inamtoa mtu huyu. Yaani wimbo mmoja unafanya albamu nzima isikike. Hata ukimwambia hivi huyu kwenye ile albamu ya Yesu ni Bebe amembeba na ameimba na wimbo gani? Sijui wimbo gani mwingine. Si ndio jamani? Nawezaje kunyamaza? Hivi ameimba na wimbo gani mwingine? Nasema si hata sijui mwingine. Si ndio wapendwa? Kwa wakati mwingine Mungu atusaidie. Miongoni mwa wanaotajwa, tajwa kwenye kundi, lakini tajwa kwenye special yako. Tutambuane, tuseme fulani yuko vizuri. Amina. Huyu mama au huyu mwanamke, yeye aliamua kumtumikia Mungu kwa kuangalia yatima, kwa kuangalia wajane.
Ndiposa siku ambayo anakufa, yani wale watu hawakumwangalia Dorcas kama Dorcas tena, wakajiangalia vile walivyo, wakaangalia mavazi yao. Walijua haya mavazi kesho yatachakaa. Yakichakaa, nani atakayeninunulia haya mavazi? Nani atakayenipa mwingine? Ni mwaka wa pili wa tatu, huyu mwanamke ndiye anayenishonea makanzu yangu. Mungu, kwa nini umefanya hivi? Tunataka huyu mwanamke amke. Huyu mwanamke aje atushonee mavazi yetu. Haleluya. Tunafanyaje jamani? Huyu mwanamke ameondoka. Wakakumbuka, aha, kuna mwanaume mmoja yuko kwenye mtaa wetu, yuko kwenye kijiji chetu, anaitwa Petro. Amina. Wajumbe nendeni, wajumbe wawili mkamuite tena, mkamwambie afanye haraka, huyu mwanamke kabla hajapoa ainuka kushonea makanzu yetu. Haleluya. Waliouleta muujiza ni wanawake, aliyeukamilisha muujiza ni wanaume. Amina. Mara nyingi tunasema wanawake tunaweza, si ndio wapendwa? Lakini mara nyingi tunasema ukiona maendeleo kwa familia fulani au kwa mwanaume, ujue kuna mwanamke mwenye akili nyuma yake. Lakini ukiona mwanamke pia anakwenda vizuri, ujue ana sapoti kubwa kwa mume wake nyuma yake. Amina. Mume anamtia moyo, fanya, utaweza. We nenda, mimi hapa sasa, wewe fanya, hapa unakwenda, unaweza vizuri. Nini nataka kusema? Familia ikiwa vizuri, maisha yanakuwa vizuri. Amina. Safari ya mbinguni ni ya baba na mama. Baba na mama mkikaa vizuri, watoto watafuata mkondo sawa sawa. Amina. Hawa wanawake walivyoona kanzu tunazitaka, lakini kumwambia huyu anarudi, anarudije? Wakakumbuka yuko baba, yuko Petro, tumuite, hili linawezekana. Amina. Kwa hata muujiza wewe mwanamke unaweza kautengeneza. Unakuta huwezi kufanya chochote, lakini tengeneza muujiza. Hawa watu wasingemwita Petro, Dorcas angezikwa, si ndio wapendwa? Lakini wao ndio waliosababisha Dorcas asifanye nini? Asizikwe. Muujiza uko nao wewe. Wewe ndio mwenye muujiza. Umekaa na muujiza wako. Ukiona ufanikiwi, wewe ndio umekaa na mafanikio yako. Mchawi wa kwanza wa mafanikio yako ni wewe. Amina. Tumebaki tu wale wana biashara wewe wa kwanza. Wewe ukiamua inawezekana. Yeye Petro yupo tu. Amina. Yeye ukituma wajumbe anakuja. Yesu yupo tu. Amina. Wewe kikubwa ni kumuita, kuwa tayari kwa lile lilokusibu. Angalia maisha unayopitia, alafu yabebe uchungu kwamba mimi siwezi kuishi hivi, yatosha magonjwa kwangu. Amina. Siwezi, watosha umaskini kwangu. Siwezi, yatosha kiburi kwangu. Siwezi, yatosha uchoyo kwangu. Amina. Yaani wa kwanza kukataa kitu ni wewe. Alafu unasema Bwana Yesu nisaidie. Haya maisha ninayoishi siyataki katika jina la Yesu. Siyataki. Inawezekana. Lakini wale wajane wangesema tu amekufa mwe jamani. Sasa tutatembea tu sasa bila nguo sasa. Na hizi nguo zitafanyaje sasa? Yule Dorcas angezikwa. Na sio Dorcas yupo mpaka leo. Wale wajane walipoendelea hivyo, Dorcas atakuwa alikufa nao alikufa, wakumfufua mwingine wakawa wameisha. Si ndio wapendwa? Sasa leo tupo sisi. Tutengeneze miujiza kwenye maisha yetu. Tusitembee kama tulivyotembea mwaka jana na mwaka juzi. Kuanzia sasa tubadilike. Amina. Tutengeneze mifumo mingine ya maisha kwa kumtumainia Kristo, kwamba Mungu unaweza, unaweza kunibadilisha, unaweza ukainua vitu vingine. Huyu Dorcas alifufuliwa si kwa sababu alikuwa mwanamke, alifufuliwa kwa sababu ya matendo yake. Kwa matendo mema yana nguvu, na utumishi wowote unaoleta matunda Unaogusa maisha ya watu. Amina. Unapobarikiwa gusa maisha ya watu. Unapogusa maisha ya watu, jamani, hakuna kutoa ambako mtu asemi ubarikiwe. Yaani ukimwambia tu mtu 10,000 hapa, sema Mungu akubariki. Yaani hata kama hata hakupendi vipi, lazima atasema ubarikiwe. Mwe, nashukuru. Hata asiposhukuru hapa, atatoka sema mwe, huyu mtu yaani Mungu ameniona. Afu kufano uzuri kama pesa, hata mtu awe na milioni ukamuongezea 100,000, yaani bado atacheka tu. Umewahi kununa ukipewa hela? Si mpaka utafurahi tu. Sasa yani nina 1,010,000 saizi. Yaani sasa hii nipatie 90, iwe 1,100,000. Ukipata 90 unasema yani sasa angalau ifike na 1,100,000 150,000. Ndio maana watu hawachoki kutafuta nini? Fedha. Fedha huwa haisemi nimetosha. Amina. Kwa Dorcas tunajifunza vitu vingi. Kikubwa tunachokijifunza ni ule moyo wa utumishi ulikuwa ndani yake, unaogusa wahitaji. Unajua wajane wengi ni wahitaji. Amina. Walikuwa wawili, anabaki peke yake, familia yote inamlemea. Sasa Dorcas akawa anawaonea huruma. Kuna wengine mpaka unaona wanabadilisha maisha, mfumo waliokuwa wanauishi mwanzoni unakuja kuwa tofauti na ule mfumo wa baada ya baba kuondoka. Kwa hiyo Dorcas akabeba ule mzigo kwamba hawa wajane wanafanyeje? Mbona wana maisha yanatia huruma? Hebu ngoja nione nafanyaje. Kwenye hiki kipato changu hiki kidogo nilicho nacho, nitakuwa nashona kanzu nampelekea mama fulani. Nashona kanzu kanzu ni nguo jamani. Amina. Wakati mwingine sema kanzu ni nini? Kanzu ni nguo. Kwa hiyo nashona, nafuma. Wanawake tumeimba wimbo hapa. Aliamka mapema kufuma nini? Na alikuwa na mafuma masweta ya nini? Ya wajane. Umeona wapendwa? Yaani anaamka asubuhi anajitesa kwa ajili ya watu wengine. Kumbe yeye hakujua wema ni akiba. Amina. Alipokuwa anajitesa kwa ajili ya wale wajane, wale wahitaji, kumbe alikuwa anawekeza kitu ndani yao. Kesho yake yeye hakuijua. Yeye alichojua ni huruma ya kuwatizama wale wanawake. Amina. Lakini kitu cha ajabu, zile kanzu zikamfanya Dorcas aje siku moja afufuke. Matendo yako mema unayoyafanya, kuna siku yatakuja kufufua maisha yako kwa upya, kwa njia moja au nyingine. Amina. Asubuhi hapa mwalimu amegusia, asema Yusufu alikataa kufanya uovu. Amina. Muujiza wa Yusufu, angefanya uovu na yule mama wa Potifa, asingekuja kuwa waziri, angeishia gerezani na akafungwa. Ni kweli alienda gerezani Yusufu. Amina. Lakini amekaa gerezani kwa sababu kuna vitu. Yusufu amekuwa muota ndoto toka akiwa kijana mdogo. Wale wenzie walipoota ndoto akawatabiria, akasema wewe mwisho wako wa kazi umeisha, lakini wewe utarudi kwenye kazi yako. Na kweli yule ikatokea vile vile, na akamwambia yule anayerudi kwenye kazi yako, unikumbuke, unikumbuke. Yaani tukienda kazini kwako kule, unikumbuke. Amkumbuke kwa namna gani? Nafikiri Yusufu alikuwa hajui atakumbukwaje, lakini aliweka unikumbuke. Yule mtu amefika kwenye nyumba ya mfalme, anakula na kunywa, akasahau yote. Lakini siku mfalme naye ameota ndoto ngumu, akasema kuna mtu nilimwacha gerezani. Wema, wema. Kuna mtu nilimwacha gerezani. Huyu mtu alinitabiria mambo yangu na ya mwenzangu, na yakawa hivyo hivyo. Akasema ukamlete. Akamleta. Yusufu alivyoenda akatabiri. Akasema kuna miaka 7 ya neema na kuna miaka 7 ya njaa. Mfalme sasa tunafanyaje sasa hapa? Akasema atutunze chakula, tununue, tuweke masteka kwa masteka, tuweke kwenye mastoo, tukitunze, kitatusaidia hicho, kitatuletea hata utajiri. Akaambia sasa kuna mtu mwingine wa kumpa, nakupa wewe mwenyewe. Wema. Amina. Wewe unafikiri angekubali kufanya ujinga na yule mwanamke wa Potifa? Si angesema kweli?
Sasa yule mama hata ushahidi hana, hamna alichokifanya, amepiga tu kelele, amejidhalilisha, tunamsoma kwa mabaya humu kwamba ni mwanamke mwenye tamaa, si ndio wapendwa? Ameondoka. Lakini Yusufu kwa kulinda ule wokovu wake na kuto kumfanyia ubaya bosi wake, alisema, ya nini kumtendea mabaya bosi wangu? Yeye kaniambia kila kitu, aishapewa majukumu, kiko chini yako, kasoro huyu mwanamke, kasoro huyu mwanamke. Amina. Akatii, akafanya ule wema, na kweli akaja akaitwa, akawa yuko kule. Ndugu zake watu waliomfanyia mabaya, kuna siku akasema, nimeota ndoto, mtakuja mniinamie. Wakasema, nani wewe? Jamani, wengine tunadharaulika hapa, si ndio wapendwa? Ndugu zako wasema, yani toka umeokoka wewe, waambie tu, yani familia nzima mtaokoka. Amina. Si waambie si nimeokoka mimi, wote mtafanya nini? Mtaokoka. Watakwambia wewe. Siku mnashangaa kwenye familia mlikuwa 10, ulikuokoka wewe, unashangaa mmefika 5, 6, 7. Amina. Nguvu inaongezeka. Kikubwa tu jitambue, jithamini, jiheshimu. Yale ambayo Mungu anasema ufanye na uyafanye. Amina. Unapoyafanya unalifanya jina la Kristo liinuliwe zaidi. Dorcas, Biblia inasema dini iliyo safi ni ipi? Ni kuwajali na kuwatazama nini? Wajane. Dorcas alijua hicho, akasoma, akaelewa, akalifanyia kazi. Alipolifanyia kazi likawa msaada kwake kesho. Jamani, si tuna mipango jamani? Kuna mtu anataka kufa leo? Kila mtu anasema, yani mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, yani mwaka 2030 nitafanya hivi. Si tuna mipango, tuna plani, si ndio wapendwa? Kila mtu anazo plani mbele. Kwa mtu anapotaka kukatiza zile ndoto zako, tumekuwa tunaleta, jamani, vijana wetu wamekatishwa ndoto, wamekufa kwa ajali, wamekufa kwa ulevi, wamekufa kwa nagombana, ndoto zao zimezimika, si ndio wapendwa? Lakini kumbe hakuna anayetamani kukatishwa ndoto zake. Kila mtu anataka ndoto zake zifanye nini? Zitimie, yale maono alionayo. Amina. Kwa hiyo tunachojifunza kwa Dorcas, alikuwa na matendo mema. Alikuwa mtu mwema. Mtu yote mwenye matendo mema anakuwa mtu mwema. Amina. Lakini alikuwa anatoa sadaka. Yale masweta alikuwa anafuma, alikuwa anatumia uzi, anatumia sindano, anatumia muda wake. Lakini alitoa zile sadaka, akaamua kwenda kuwapelekea nini? Wajane. Amina. Kwenye sadaka yake ndio alikuwa anashona hayo makanzu ya wajane, na alitoa kwa ajili ya wengine. Kuna wengine tunafuma, tunafuma, unavaa mwenyewe. Unashona, unashona, unavaa mwenyewe. Unafanya hiki, unavaa mwenyewe. Hakuna linalogusa maisha ya mtu ndani yako. Lakini leo jeshi kubwa Ilomba wakasema, tunatamani. Tumeona Dorcas alifanya kitu chema, na sisi tutagusa maisha ya watu wengine. Amina. Tunatamani tunapogusa maisha ya watu wengine, Mungu akaguse ya kwetu. Haleluya. Akaguse maisha ya familia zetu, akaguse maisha ya waume zetu, akaguse maisha ya watoto wetu. Tukaone mabadiliko tu kwenye ndoa zetu, tukaone Mungu, amani ipo. Kwa watoto wetu tukaone watoto wanafanya vizuri. Kumbe tumegusa maisha ya mtu mwingine. Amina. Na Biblia katika Galatia 6:9 na 10 inasema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke katika kutenda mema. Jeshi kubwa, mnafanya jambo hili, isiwe mwisho leo, isiwe mwisho kesho. Endeleeni kutenda, endeleeni kufanya. Wakati mwingine tusisubirie siku maalum. Amina. Wakati mwingine hata katikati ya safari, jamani, leo tukamuone fulani, tukichanga kidogo kidogo tutakuwa tumemsaidia mwenzetu. Tufanyeje? Fulani ana uhitaji fulani, tufanye hivi. Yule mtu mtakuwa mmeacha alama kwake sana. Siku akiona umoja unayumba yumba, atasema, Petro uko wapi? Njoo huku, naona kama umoja unakufa, umoja unakufa. Yaani wakati mwingine hauonei huruma umoja, anaonea huruma maisha yake, kwamba umoja ukisambaratika mimi nitaishi vipi?
Huu mmoja ukifa mimi nitaenda na nani? Huu mmoja ukifa mimi nitakuwaje? Amina. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine mnapopanda jambo fulani, kuna mtu mwingine mnambebesha mzigo mkubwa kwa ajili ya huduma. Amina. Ndio jeshi kubwa wanaongezeka, wanaongezeka. Kuna watu wanaomba kwa ajili ya jeshi kubwa. Yaani akitembea analiona jeshi kubwa. Akienda analiona jeshi kubwa. Akitembea tembea anaona Ilomba Baptist hiyo. Anamuona Yesu kupitia maisha ya ushirika tulio nao. Amina. Ushirika una nguvu. Kwa ndani ya ushirika Yesu ndio awe namba moja. Amina. Hatutaki mtu avione vitu, tunataka mtu amuone nani? Yesu. Ndio maana hawa watu hata walipopata shida hawakuhangaika na huyo, walienda kumtafuta mtu anayejua huyu ana nguvu za Mungu ndani yake. Huyu aliwezeshwa na Mungu ndani yake. Amina. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wanawake. Mungu alisaidie sana kanisa. Mungu aliponye kanisa lake. Tuwe watu wenye kujali wengine, wenye kugusa maisha ya wengine. Tumeona kwa Dorcas, yeye alipopata chochote alichokipata alikuwa anawekeza kwa wahitaji, kwa wajane. Hebu na sisi wakati mwingine tuangalie, tuwekeze kwa wahitaji, tuwekeze kufanya kazi ya Mungu, tuwekeze kujenga, tuwekeze kufanya hiki, tuwekeze, tuangalie. Wakati mwingine tuulizane, hivi hapa pana uhitaji gani? Hapa bwana tumeshoti, kwani shilingi ngapi? 50,000. Mimi natoa. Mwenye kuweza kutoa 10,000 anasema kwani hivi ni shilingi ngapi? 10,000. Sasa mimi natoa. Kuna vitu vingine viko ndani ya 10,000, vingine viko ndani ya malaki. Amina. Kwa kila mmoja akilibeba sawa sawa na uwezo wake, linakuwa jepesi. Kanisa la Matendo, wao walikuwa wanaleta vitu vyao, wanaleta vitu vyao, wanaleta vitu vyao. Ni Ijumaa mwalimu alisema hivi, wewe unafikiri kwenye kanisa la Matendo waliposema kila mtu akauze alivyonavyo afu avilete hapa, alafu walikuwa wanakula wanagawana, wewe una shida gani? Mimi unajua watoto kule sasa wewe hii hapa. Ila hela imetoka kwa huyu, imetoka kwa huyu. Wakasema hivi unafikiri wale watu mke angekuwa na shughuli na mume angekuwa na shughuli, ile dhambi ingewagusa? Sasa kwa sababu mke alikuwa hana shughuli ndio akaanza kufanya na dhambi sasa. Wakati mwingine sio lazima uwe na mtaji mkubwa. Tumemwona Dorcas hapa, kazi zake za mikono zilifaa sana, zikamfanya watu wengine wamkumbuke, ziligusa maisha ya watu. Ukitembea huku mtu unaonekana, ukitembea huku mtu unaonekana, ukijiangalia hukustahili kuonekana, ila umeonekana kwa sababu kuna watu wamekustahilisha kufanya nini? Uonekane. Nilikuwa nawasimulia siku moja wanawake, nasema kuna mwanamke mmoja tulikuwa tuko naye sehemu, alifiwa na mtu. Yule mtu alikuwa anamwezesha sana. Sasa tuko kwenye kikundi kama hivi, anaambiwa yule jirani yako amefariki. Alikuwa ni jirani tu, ana katoto kadogo, nguo zote alizovaa amenunuliwa na jirani. Ana nguo zote alizovaa amepewa na jirani. Ana vitu ambavyo alikuwa anavitumia vingi. Yule mwanamke, ilikuwa ni shule, tulikuwa shule kipindi tuko Bible na mama wachungaji wenzetu, akavuta begi lake akalileta hapo, akawa analia, anaomboleza, anachambua nguo moja baada ya nyingine, anasema na hii alinunulia yule mwanamke, analia hapo, na hii. Sasa mnamtuliza, mnamtuliza, anatulia, alafu akiangalia nguo anachomoa, hii ya mwanangu, yule mwanamke. Tulipokuwa tunamwangalia yule mwanamke tukamkumbuka Dorcas. Hawa wanawake ni lazima walishika nguo zao, wakasema nani nani tena wakatununulia nguo, nani wakutuletea nguo hizi? Amina. Tuguse maisha ya wengine, tuguse maisha ya wengine, na tuguse kwa matendo mema, tusiguse kwa maneno mabaya. Wase, hey, fulani, hey, umekutana naye, hajakuumiza. Tuguse kwa kuwafanyia vizuri, tuguse kwa kuangalia, tuguse kwa kuwasapoti, tuguse kwa kuwabariki. Wakati mwingine wewe unasema, yani mimi namtolea kila siku ndo nampa mimi, kila siku. Wewe mpe. Mungu anajua namna gani ya kurudishia wewe. Wengine mmekaa hapa watu wenu hamjawapeleka hospitali muda mrefu sana, mnasahau na kusahau. Hata milango hospitalini mnaisahau, si ndio wapendwa? Lakini wengine wanashinda hospitalini, hujui kwa nini. Kumbe Mungu, wewe umegusa maisha ya huyu, Mungu amegusa ya kwako. Amina.
Matendo mema yanalipa. Wema daima huwa hauozi, unaishi vizazi hata vizazi. Nilikuwa nasoma kifungu kimoja kinasema kwenye Matendo, kinaongea habari ya Ibrahim. Nafikiri kwenye Sunday school tutaonana. Amina. Vizazi hata vizazi, wema huwa unakaa. Hili ni Agano Jipya, lakini bado ninazungumzia habari za nani? Za Ibrahim. Vile urithi aliopewa na Mungu wake, alivyoambiwa utarithi 1 2 3, utakuwa na kizazi kikubwa, kimetukuta. Tunatembea kwenye imani kwa sababu ya Ibrahim. Baba yetu wa imani na jamani ni Ibrahim. Tunaona vile alivyopokea, tunaona vile alivyofanya. Amina. Kwa hata sisi sasa tumepokea toka kwa Dorcas kwa habari ya tendo mema. Na hili mwanamke Baptisti ndio kifungu chake, Matendo ya Mitume hiyo 9:36 mpaka 42. Tunaita tendo jema au matendo mema. Amina. Sasa tumeyafanya kwa wiki nzima hii, yasiishie wiki hii, yakakae, yakaendelee, yawe sehemu ya maisha yetu.